J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, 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 majawabu ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tabora United yameanza sasa kuonekana katika mitandao ya kijamii. Na mimi nimeona nisikae kimya, niwashe mic niweze kukuletea nini kile ambacho wadau wa soka wameandika, nini kile ambacho wachambuzi nguli kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania wamekiandika kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club amemkaribisha Tabora United pale Azam Complex majira ya saa 12 na dakika 15 za jioni, ikiwa leo ni Mei 6, 2024. Mchezo aina yake, mchezo ambao Simba Sports Club anavuna alama tatu muhimu kwa kumchabanga Tabora United bao 2-0 na anavuna alama tatu, hivyo anapata alama 53, anaendelea kusalia nafasi ya tatu kwa sababu Azam FC leo ameshinda na ameendelea kukaa nafasi ya pili. Sasa kikubwa kwenye mchezo huo ndicho kitu ambacho kinajadiliwa hivi sasa, na ameandika hapa Wilson Oruma, mchambuzi kutoka pale EFM Tanzania. Yeye amechafukwa sana na mwamuzi wa leo ambaye ni Amina Kyando, vile ambavyo ameamua game hii leo ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora United. Sasa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, nini ambacho amekiandika siku hii ya leo? Kwanza kabisa subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Wilson Oruma amechafukwa baada ya dakika 90 kukamilika. Kile ambacho amekiona tumezoea mara nyingi, mara kadhaa akituandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini leo alichokiandika ni malalamiko, hajaandika kile ambacho amekiona na kujifunza ndani ya dakika 90 pale Azam Complex, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League, ligi bora kabisa, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, lakini ligi ambayo inakutanisha majianti wakubwa Simba na Yanga ambao wanacheza derby kubwa sana kwa sasa Afrika. Kwa hiyo ina hadhi yake bwana hii ligi, lakini Wilson Oruma anaona kama haijaheshimiwa. Akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kile ambacho amekiona full time NBC Premier League, Simba Sports Club 2 Tabora United 0. Sasa ile glossary ya soka ambayo ameandika Wilson Oruma anasema huyu Amina Kyando amefikaje kuchezesha ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Wilson Oruma anauliza swali, yani huyu Amina Kyando amefikaje kuchezesha ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Hii mechi inaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mechi mbovu zaidi msimu huu. Hii mechi inaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mechi mbovu zaidi msimu huu. Wilson Oruma anasema hiko, lakini akisema kwamba poor quality of play, poor officiating, poor everything. Akiandika hivyo Wilson Oruma, yani kwamba hajaridhika na chochote kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Tabora United. Na kikubwa ambacho kinalalamikiwa ni maamuzi. Vipi kwa upande wako? Unadhani huyu mwamuzi Amina Kyando ni moja kati ya waamuzi wa kike wachache sana katika nchi yetu ya Tanzania, yani wanaohesabika na ambao wanachezesha Ligi Kuu Tanzania Bara? Leo amefanya maamuzi aina gani kwa upande wako? Nadhani maamuzi aliyofanya yako sahihi, labda anaonewa katika hili, au maamuzi aliyofanya ni wrong na alikuwa mabaya kama vile ambavyo analalamika Wilson Oruma. Na kikubwa tunaona goli ambalo walipata Tabora United, goli ambalo lilikataliwa, lakini bado Wilson Oruma kwenye hilo hajaligusia. Pale ambapo akiligusia basi nitakuja kuhabarisha, kufahamisha update, kwa sababu Sport Info ndio jukumu letu. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea page zetu nyingine kwenye mitandao ya kijamii uweze kujionea interviews mbalimbali, mahojiano na mashabiki wa soka, viongozi wa soka na taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja la @JRMtitaTV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil pale Kigamboni. Wala usiogope mionekano ya saluni yetu, tunafanya huduma bei affordable kwa Mtanzania wa kawaida kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure. Katika saluni zetu za kike tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000. Tunasuka mitindo yote ya nywele, lakini mbali na hapo tunafanya bonding na tunashonea weaving pia. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, uweze kujionea vifaa bora ambavyo vinatumika kutolea huduma, ujionee mandhari nzuri kabisa ya saluni yetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.